Kwamba wakazi wanaoishi katika mpaka wa kaunti za Baringo na Laikipia wametoa wito kwa viongozi kusitisha kuzorota kwa usalama na visa vya wizi wa mifugo katika maeneo hayo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la wazee la Ngarua, viongozi hao wanataka serikali kuongeza idadi ya maafisa wa usalama katika maeneo hayo. Juma lililopita, afisa wa polisi wa kituo cha Kamwene alijeruhiwa baada ya kupigwa risasi huku zaidi ya mbuzi 22 wakiibwa kilomita chache tu kutoka mahala ambapo kisa sawia cha wizi wa mifugo kilikuwa kimefanyika. Mwenyekiti wa shirika hilo Harun Muraya ameelezea hofu yake kuhusu vile viongozi wamelegeza kamba dhidi ya kupigwa vita ukosefu wa usalama maeneo hayo.
Kuna hao Watugen walipatiwa mashamba Laikipia na mipaka hawakuonyeshwa mipaka ya Laikipia ya zamani. Hiyo ndio shida kubwa sana, kwa maana wakituimbia ng'ombe na mbuzi na kadhalika, wanaingiza kule na askari wetu hawezi kuingia kule.
Na tuna viongozi ambayo wamechaguliwa na watu, wananchi hawa, na tunakosa namna ya tukutane na wao tuwaeleze kamili vile area yetu imekaa mashinani. Tukikutana kwa barabara mahali wanasikia pengine kuna jambo limetendeka kama kuuawa kwa mtu, kuibiwa, tunakutana tu barabara tunaongea na wanaenda. Lakini kama tungekutana mashinani, wakutane na wazee, wangejua hii tabu itaisha lini au tunaweza kufanya nini ndio tumalize hii tabu.